Yes, ni kwa mara nyingine tena tumeweza kupata nafasi ya mimi na wewe kukutana katika channel hii pendo ya East Finance, ili mradi tu kuhabarishana na habari tofauti tofauti za wasanii wa hapa Bongo na wasanii wa dunia nzima kwa ujumla. Bwana, kuna habari nzito imetufikia hapa studio kuonyesha wazi kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamepata dili lingine jipya kabisa kutoka barani Afrika, kutoka nchi ile ya Uganda. Bwana, hakikisha kwa mwanzo na mwisho ili kujua ni dili gani ambalo Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamelipata kutoka nchi ile ya Uganda. Na pia vile vile kisha unabonyeza nyekundu hapo kwa subscribe, sababu hiyo itafanya wewe uko na sisi na sisi tuko na wewe, na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi na kujina leo Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuonyesha wazi kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wamepata dili lingine jipya kabisa kutoka nchi ile ya Uganda. Bwana, hii ni habari nzito sana ambayo itakufikia masikioni mwako na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi ni mwanamuziki bora barani Afrika. Bwana, kisha kwa mwanzo na mwisho ili kujua ni jambo gani lingine ambalo Harmonize hii na timu yake nzima ya Konde Gang wamepata madili haya kutoka nchi tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Sasa tukianza na habari yetu, kukumbusha tu mpenzi mtazamaji kwamba kwa yule asiyejua ni kwamba Harmonize sasa hivi yupo nchini Marekani katika tour yake ile ya Harmonize World Tour, na pia vile vile amekuwa akifanya tour yake iliyo katika mikoa mitano mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe, na sasa hivi ndipo katika mji ule wa Miami City, na pia vile vile tarehe 9 atakuwa katika uwanja huo wa Miami City akifanya show yake katika mji huo, yani nazungumzia kesho kutwa, kesho ndio atakwenda kufanya show katika mji huo wa Miami City. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli kwa upande ule wa Harmonize na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide wamepata bahati kweli kweli kupata madili mengi, na hii tour ya Harmonize imeweza kufungua milango mingi ya madili mengi mengi kutoka mataifa mbalimbali katika dunia hii ya kizazi kipya. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba tangia Harmonize amefanya show yake hii ama amefanya tour yake hii ya Harmonize Tour, amepata madili kama matatu hivi makubwa. Amepata lile dili la One Africa Music Festival ambalo lilikuwa likifanyika pale mjini New York City nchini ya Marekani, na pia vile vile ni tamasha ambalo lilikuwa likijumuisha wasanii mbalimbali kutoka barani Afrika na kutoka engo zote za barani Afrika katika nchi zote hizi za Afrika. Hivyo basi yeye kama Harmonize alipata bahati ya kuwa ni mwanamuziki wa kwanza ama ni mwanamuziki pekee kutoka nchi ya Afrika Mashariki, nazungumzia Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi. Yeye ndiye msanii pekee yake ambaye aliweza kushiriki tamasha hilo kutoka nchi ile ya Marekani katika mji ule wa New York City. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize peke yake ndio alikuwa mwanamuziki wa kwanza kushiriki katika hiyo tamasha la One Africa Music Festival katika mji ule wa New York City. Na pia hilo ni dili la kwanza ambalo alipata katika mji ule wa New York City, na pia vile vile kuna dili lingine ambalo alipata katika mji ule ule wa New York City ambalo lilifanyika la Live Music ID ambalo lilifanyika siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 10. Basi hili lipo mbioni na dili hili lipo katikati ya show zake katika show zile za Harmonize World Tour, na hivyo basi baada kabla hajamaliza show yake hiyo ya Harmonize World Tour, ili dili litakuwa katikati yake, yani itakuwa siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 10. Hivyo basi hilo ni dili la pili ambalo Harmonize amelipata katika nchi ya Marekani, na dili la tatu ni ile ambalo nakupa leo ambalo limekuwa ni dili ambalo limetoka barani Afrika katika nchi ile ya Uganda. Nazungumzia siku ile ya kupata uhuru kwa nchi ile ya Uganda. Bwana, Uganda ni nchi maarufu kwa sasa hivi, na nchi hiyo ambayo ilipata uhuru mwaka 1962 chini ya uongozi ule wa United States. Bwana, Uganda ilipata uhuru wake siku ya tarehe 9 Oktoba, nazungumzia mwaka 1962 ndipo ilikuwa mwaka huo ulipata uhuru katika nchi ile ya Uganda. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba katika nchi zote hizi za Afrika Mashariki zimepishana miaka moja moja, miaka miwili miwili, miaka mitatu mitatu katika upatikanaji wake ule wa uhuru. Sasa ukiangalia kwa makini unaweza kugundua kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wamepata mwaliko mkubwa kwelikweli kutoka nchi ile ya Uganda katika bara hili la Afrika, na kuambiwa kwamba wao kama wao timu nzima ya Konde Gang waweze kufika katika tamasha hilo ama waweze kufika katika sherehe hiyo ya kuadhimisha miaka 59 ya uhuru katika nchi ile ya Uganda. Sasa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamepata nafasi hiyo ya kushiriki katika tamasha hilo ama kushiriki katika sherehe hizo za miaka 59 za uhuru wa Uganda. Bwana, hili ni jambo la kufurahisha, kuonyesha wazi kabisa kwamba msanii kutoka Tanzania ama kutoka Afrika Mashariki amepata nafasi hiyo ya kutumbuiza katika katika sikukuu hiyo ya kusherehekea miaka 59 katika nchi hiyo ya Uganda. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hakuna msanii yeyote kutoka barani ya Tanzania ambaye amealikwa kutoka kwenye hizo nchi yake ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Uganda kufanya show ama kufanya tamasha na kujumuika pamoja nao katika kusherehekea miaka 59 ya uhuru wa nchi hiyo ya Uganda. Lakini ni msanii pekee Harmonize ndiye alipata bahati hiyo ya yeye kushiriki katika tamasha hilo siku ya kesho katika mji huo wa Uganda, katika ukumbi ule wa Banquet Hall. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba kiingilio cha watu wa kawaida katika ukumbi huo ni shilingi dola 70. Dola 70 ukipiga calculate kwa hela ya Tanzania ni sawa sana kama na shilingi 140,000 hivi ama 160,000 katika kiwango kile cha rate ile ya 2318. Lakini pia vile vile na wale ambao watakaa VIP itakuwa ni dola 100. Dola 100 ni sasa kama na shilingi 230,000 ama 240,000 kwa rate ya Tanzania. Sijajua sasa rate imepanda vipi au imeshuka vipi katika kiwango sasa hivi. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba kiwango cha chini cha kuingia katika ukumbi huo wa Banquet Hall ni shilingi dola 70 na shilingi dola 100 kwa wale VIP. Hivyo basi Harmonize amepata nafasi ya kutumbuiza katika ukumbi huo wa Banquet Hall katika nchi ile ya Uganda siku ya tarehe kesho. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize kesho hiyo hiyo atakuwa katika nchi ya Marekani, na pia vile vile kama atapata nafasi ya kuweza kutoka nchi ya Marekani na ataweza kwenda katika nchi ya Uganda kufanya show yake hiyo ambayo amealikwa yeye kuwa kama mgeni rasmi na kuwa kama mtu ambaye wa kutumbuiza katika siku hiyo ya uhuru wa kusherehekea miaka 59 ya Uganda. Bwana Harmonize anazidi kutisha na Harmonize anazidi kufanya balaa katika nchi ya Marekani na mpaka anaweza kupata madini tofauti tofauti kutoka nchi za Marekani na nchi zile za Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Kuonyesha wazi kabisa yeye ndiye msanii bora katika mwaka huu ndani ya bara hili la Afrika. Bwana Harmonize anazidi kukata mbuga na anazidi kuonyesha wazi kwamba yeye kama yeye yupo katika kazi nzuri, yupo katika mwendo mzuri katika mziki wake huu Bongo Flava, na anazidi kutanua wigo wa mziki huu wa Bongo Flava katika nyanja tofauti tofauti, katika dunia tofauti tofauti, katika mabara tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba hata Harmonize, hata Diamondplatnumz siku hii ya juzi, siku ya tarehe 13 mwezi ule wa nyuma, alipata kuondoka kutoka nchi ya Tanzania na akaelekea katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Diamond World Tour. Bwana Diamondplatnumz naye yupo katika nchi ya Marekani katika tour yake ile ya Diamondplatnumz World Tour katika nchi ya Marekani. Na pia ukiangalia kwa makini utagundua kwamba yeye kama yeye Diamondplatnumz hajapata nafasi ya kualikwa katika kusherehekea miaka 59 katika nchi ya Uganda, lakini Harmonize pekee ndiye amepata nafasi ya kupata nafasi hiyo ya kutumbuiza katika ukumbi huo wa Banquet Hall katika nchi ya Uganda na kupalipwa hela nyingi kweli kweli katika sherehe hiyo ya kuadhimisha miaka 59 ya Uganda. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize sasa hivi yupo moto kweli kweli, na mambo yamekuwa mengi kweli kweli kwa upande wake na timu yake nzima ya Konde Gang. Na inaonyesha wazi kwamba yeye kama yeye na timu yake wamejipanga vizuri, na inaonyesha wazi kabisa muziki unaofanya wao unazidi kupanua wigo wa muziki wa Bongo Flava na unazidi kuchanja mbuga katika engo tofauti tofauti za dunia hii ya kizazi kipya. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa comment yao kuhusu mbalimbali kuhusu swala hili la Harmonize kupata madili mengi mengi katika nchi tofauti tofauti katika dunia hii ya kizazi kipya. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kupata madili tofauti tofauti katika nchi ya Marekani na nchi hizi za Afrika Mashariki, ama wewe upande wako unaonaje? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo kwa subscribe. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, langu jina ni Chapo. I'm out. Peace. Bye bye.